Nakuletea waimbaji wa AIC Mwanza Town Choir. Shangilieni! Hakika, hakika ni shangwe, ni shangwe mtazamaji, zinavuma kutoka ndani ya kanisa la kale la AICT kutoka jiji la Mwanza. Waimbaji nimewasaka kwa elfu kilomita nyingi kabisa kutoka Dar es Salaam, na kuwa pamoja nao hapa ni kwa neema ya Mungu. Kumbe basi ni asubuhi tulivu kabisa nikikuletea uimbaji uliotukuka, uimbaji ambao unapasua mbingu na Mungu akiwatazama wanadamu wakimsifu katika roho na kweli. Shangilieni! Hakika nderemo hizo ama shangwe hii inaashiria furaha kubwa kabisa juu mbinguni na watu duniani. Tunamsifu na tunamtukuza Mungu wetu aliyetupa uhai wa kumsifu. Hii ni kwaya ya zamani sana, ina hadithi nyingi za kukusimulia katika Jumapili hii ya leo. Ilianzishwa mwaka ule wa 1959, lakini hadi hii leo karne ya 21 bado wanalisifu jina la Yesu, nyuso zao zikiinjilisha habari njema ya Yesu Kristo mwana wa Mungu anayeokoa. Jina langu naitwa Festus Makerubi, mtayarishaji wa kipindi hiki, nikiwa na mpiga picha wangu pale Hamisi Mwege. Kwa pamoja tupo ndani ya kanisa la AIC kutoka Mwanza hapa jijini Mwanza. Karibu sana.
Atakapokuja mwanadamu pamoja na jeshi lake mbinguni,
Hakika njoni kwangu, utakuwa wapi siku Yesu atakapokuja kuihukumu dunia hii? Waimbaji wazuri kabisa wa zamani za kale wakijulikana kwa jina la kwaya ya AIC Mwanza Town Choir kutoka kanisa la African Inland Church hapa jijini Mwanza, ndio wanapaza sifa za Mungu wetu aliye hai, Yesu Kristo aliyenipa pumzi ya kutangaza habari yake njema kabisa. Naona watu wengi Afrika Mashariki mnabarikiwa na uimbaji uliotukuka, uimbaji unaotoka rohoni, hautoki hapa, unatoka humu kwenye moyo, ndio unapitia kwenye mdomo. Waimbaji Mwanza Town Choir toka mwaka 1959 kwaya ilipoanzishwa karne 20, leo karne 21 wanalisifu jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mama, utambulisho unaitwa nani?
Amina. Esther Basu.
Mama Esther Basu, ulijiunga na kwaya hii mwaka gani?
Nilijiunga 72.
72. Jamani, mpigieni makofi. Oh, vizuri sana. Toka 72 ulipoanza uimbaji, unahisi kwa nini hukuamua kuacha kwa ukasema nipumzike?
Niliona afadhali nimwimbie Mungu wangu kwa sababu ya kutangaza Injili. Kwa sababu mimi sijui kuhubiri, lakini nihubiri kwa njia ya nyimbo.
Na unapokuwa na kazi ya kumsifu Mungu kwa njia ya nyimbo, moyo wako huwa unafurahia vipi?
Kwa kweli moyo wangu huu unafurahi sana kwa sababu namtukuza Bwana.
Hebu toa ushuhuda mfupi Mungu aliyekutendea toka mwaka 1972 mpaka hii leo karne 21. Nini hasa unataka kumshuhudia Kristo kwa njia ya uimbaji?
Kwa kweli Bwana amenisaidia sana, kwa sababu namshukuru Mungu kwa sababu siku moja tulikwenda Nairobi tukaanguka, lakini Bwana alichotufanyia, alitufanyia mambo mazuri mno, kwa sababu tulianguka na gari.
Mlianguka na nini? Waimbaji wote?
Waimbaji wote wa kina mama tu, lakini na wanaume walikuwemo. Sasa tukaanguka, tulipoanguka tuliumia kwa kweli, lakini Bwana alivyotendea, kwa sababu labda wengine tungeletwa maiti, lakini sasa Mungu mwenyewe tukawa tunaanguka, tunachubuka, wengine kwa kweli mwenzetu Mama Masana Guliro ndio aliumia sana, kwa sababu mpaka alifanywa operation.
Jamani, poleni sana, lakini kazi ya Mungu kuinjilisha habari za neno la uzima. Jamani, tumshangilie mama. Mimi nakutakia maisha mema katika kazi ya kumsifu Mungu katika kwaya yako hii ya AIC Mwanza Town Choir.
Haya, asante baba, Mungu akubariki na wewe pia.
Amina. Mtazamaji, naongea na waimbaji wa kwaya ya AIC kutoka kanisa la African Inland Church katikati ya jiji la Mwanza, mtaa wa Makongoro. Hawa ni waimbaji wa Afrika Mashariki, ama ni waimbaji wa dunia. Popote Afrika Mashariki naona watu mnabarikiwa kuona uimbaji wenye melody tamu kabisa. Mama toka mwaka 1972 anaimba, unamwona yuko imara. Bwana Yesu asifiwe. Mama, jitambulishe kwa mtazamaji wangu, na unaitwa nani wewe?
Amina. Kwa majina anaitwa Sofia Mauma Ngwananogu.
Hebu tuimbie wimbo kidogo wa AIC. Tusikie sauti ngapi kwanza unaimba?
Ya pili.
Tuimbie wimbo wote wa kwaya ambao unaupenda kabisa wa AIC Mwanza Town Choir.
Bwana ni wa huruma na haki kwa watu, ni mwenye rehema, neema na upendo.
Sasa kuitikia jamani.
Nimpe nini Bwana wangu kwa ukarimu wake kwangu? Tamtolea dhabihu Bwana kwa kumtangaza.
Shangilieni! Aya, mtazamaji, naongea na waimbaji wa zamani kwaya ya AIC Mwanza Town Choir, moja ya kwaya mashuhuri hapa Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Tanzania wanafahamika. Ulijiunga kwanza, umeniambia jina lako?
Sofia Mauma Ngwananogu, kwa siweze kutaja Ngwananogu, wanatumia Nogu.
Wananogu ni watu wapi hao?
Ni Msukuma mista wangu, lakini mimi ni Mjita kutoka Musoma.
Sawa kabisa. Haya, Ulijiunga na kwaya hii mwaka gani?
Mimi jiunga mwaka 1987 kwa sababu sikuwa muumini wa AIC. Baada ya kuwa nimeolewa na muumini wa AIC, ikabidi na mimi nijiunge na kwaya.
Nini unachomshuhudia Kristo kupitia uimbaji wa AIC Mwanza Town Choir?
Kwa kweli kwaya ninaipenda, yani uimbaji uko rohoni na umenifariji kwa mambo mengi. Siwezi kuwa na kitu kimeniumiza nadhani zaidi ya masaa, zaidi hata ya nusu saa. Ninaanza kuimba tayari moyo wangu unaburudika na inamsifu Bwana.
Katika kazi kumtumikia Mungu ni katika kusafiri, pengine ulishaona kitu gani ukasema la, haya huu ni muujiza wa Mungu?
Tumeshakuwa na safari nyingi za kwenda vijijini na kwenda kwenye majiji makubwa, jiji kubwa kama la Nairobi na sehemu zingine. Kwa kweli unakuta watu wengine ambao bado hawajamjua Mungu na waimbi kwa umri walionao kwa kweli ni wazee. Lakini sisi ambao tunamtumikia Mungu bado tunaonekana ni vijana kwa sababu Yesu yuko ndani ya roho zetu na mioyo yetu.
Amina, shangilieni. Basi mimi nakutakia baraka tele, umwimbie Mungu mpaka mwisho wa maisha yako na kwaya hii.
Nashukuru sana na Mungu akubariki. Karibu tena Mwanza.
Asante. Mtazamaji, nilikuwa naongea na baadhi tu ya waimbaji wachache, bado uimbaji unaendelea na nitazidi kuongea na waimbaji hawa. Wana hadithi nyingi sana kutokana na swala zima la kumsifu Mungu. Toka mwaka wa 1959 kwaya hii ilipoanzishwa hadi hii leo bado wanamsifu mwana wa Mungu aliye hai kwa sauti zenye melody tamu kabisa, na sauti hizi hakika unahisi unabarikiwa na unahisi unaokoka. Jamani, tumshangilie Kristo. Haya, nawakaribisha mtazamaji waje na wimbo mwingine waliouandaa. Usitoke kwenye runinga yako, hawa ni waimbaji wa kukubariki hii leo.
Enyi mataifa nao watu wake Mungu, hebu jiulize, vita na mapigano yaliyo kati yenu vinatoka wapi? Enyi mataifa nao watu wake Mungu, hebu jiulize, vita na mapigano yaliyo kati yenu vinatoka wapi? Tamaa ya mwili inaleta vita, tamaa na chuki, vyote vyaiondosha amani. Tamaa ya mwili inaleta vita, tamaa na chuki, vyote vyaiondosha amani. Hata makanisani vita vimeingia kwa watu wa Mungu. Shetani aigonganisha kazi ya Mungu isisonge mbele. Hata makanisani vita vimeingia kwa watu wa Mungu. Shetani aigonganisha kazi ya Mungu isisonge mbele. Tamaa ya mwili inaleta vita, tamaa na chuki, vyote vyaiondosha amani. Tamaa ya mwili inaleta vita, tamaa na chuki, vyote vyaiondosha amani.
Ajifanyaye ni rafiki wa dunia,
Ni adui wa Mungu,
Mungu wapinga wanaojikweza.
wapa neema wanyenyekevu.
Ajifanyaye ni rafiki wa dunia.
Ni adui wa Mungu.
Mungu wapinga wanaojikweza.
Huwapa neema wanyenyekevu. Hebu ona ndugu wengi dunia nzima wapigana, shetani kajiinua akitetea tamaa zake. Hebu ona ndugu wengi dunia nzima wapigana, shetani kajiinua akitetea tamaa zake. Kuharibu, kuchinja, kuua ni mpango wa kila siku. Kuharibu, kuchinja, kuua ni mpango wa kila siku. Tumwombeni Mungu atubadilishe, tuwe na amani, tupendane sisi sote. Tumwombeni Mungu atubadilishe, tuwe na amani, tupendane sisi sote.
Hakika mtazamaji wangu, waimbaji wanasema vita hata kanisani imeingia. Shetani kazi yake ni kuchinja na kuangamiza, lakini sisi TBC tunasema tunamhubiri Kristo kupitia mitambo ya kisasa ya dijitali, na mamilioni ya Watanzania Afrika Mashariki na duniani kote wanapata habari njema na kumpokea Yesu Kristo mwana wa Mungu. Waimbaji, shangilieni jamani! Haya, haya, haya basi mtazamaji wangu, moto wa uimbaji umewaka kutoka ndani ya kanisa la African Inland Church hapa mtaa Makongoro katika jiji la Mwanza. Na hivi sasa namkaribisha mwenyekiti wa kwaya hii aje kutoa neno kuhusiana na kwaya yake. Karibu mwenyekiti. Mwenyekiti anakuja huyo. Kama unavyoona mtazamaji wa TBC1, mwenyekiti wa kwaya ya AIC Mwanza Town Choir, moja ya kwaya kongwe kabisa hapa Afrika ya Mashariki. Karibu.
Asante sana.
Wapungie watazamaji wangu mkono wa TBC1.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana.
Jitambulishe kwa mtazamaji, unaitwa nani?
Asante, ninaitwa Emma Moses Mashauri. Mimi kwa neema ya Mungu ndiye mwenyekiti wa kikundi hiki cha AICT Mwanza Town Choir.
Mtazamaji anayekutazama labda mwelekeze kwaya hii inapatikana mahala gani hasa?
Sisi tupo katika jiji la Mwanza kama ambavyo mtangazaji amekwisha sema. Tunaabudu na kushiriki katika kanisa letu la AICT Makongoro ambalo lipo tu mtaa huu wa Makongoro au barabara hii kuu ya kwenda airport, lakini barabara kuu ambayo pia inakufikisha Nyerere Road hadi kwenda mkoa wa Simiyu hata mpaka Mara. Tupo maeneo haya, karibu sana wakati wowote unapotuhitaji. Tunashiriki katika ibada zetu za kawaida za kanisa letu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu haiishii tu kanisani kwetu, tumepewa neema ya kuhudumu katika kanisa letu, makanisa mengine hapa jijini Mwanza, ndani ya mkoa wa Mwanza, nje ya mkoa wa Mwanza, Tanzania na hata nje ya Tanzania.
Hongereni sana.
Asante.
Utupe historia fupi ya Mwanza Town Choir, ilianza vipi ama ilichipuka vipi katika nchi hii ya Tanzania hadi mkawa mashuhuri hivi sasa Afrika kote, pengine ulimwenguni watu wanawafahamu. Kwanza Mwanza Town Choir.
AIC Mwanza Town Choir ilianzishwa mwaka 1959 kwa kuunganisha waimbaji waliokuwa wanatoka katika makanisa mbalimbali ya AIC hapa jijini Mwanza na hata nje ya Mwanza. Haikuwa kwaya ya kundi moja kama kundi moja, lakini Ilihusisha waimbaji waliokuwa wanatoka katika makanisa ya AIC Butimba, makanisa ya AIC Mabatini, Nyakato na hata katika wilaya ya Sengerema. Baadaye katika hiyo hali ya kusambaa, watu hawa waliamua sasa waunde kikundi ambacho kilikuwa kikihudumu wakati huo mara moja kwa mwezi. Kwa ajili ya huo umbali na kwa jiografia ilivyokuwa, haikuwa rahisi kwamba kila Jumapili wawepo katika kanisa hili. Kwaya hiyo imeendelea toka wakati huo, na tuseme katika historia yake, kama hufahamu ndugu mtangazaji, ndio kwaya ya kwanza kuanza kutumia hizi instruments kama gitaa, lakini pamoja na vifaa kama vile speakers kwa ajili ya kupeleka zaidi sauti. Na wakati huo kilionekana kuwa ni kitu cha ajabu, kilionekana kuwa ni kitu kama cha anasa, watu wakihusisha kwa nini kwaya ya kanisa itumie vifaa kama hivi, guitars itumie, basi ikaleta aina fulani ya mtazamo.
Gitaa.
Lakini tunakumbuka marehemu muasisi wa kanisa hili Mwafrika ambaye ndiye baba askofu mkuu wa kwanza, marehemu Askofu Jeremia Kisula, hakulionea shida, alilitetea kwa nguvu zote na akasema uimbaji ndio huo ambao unafaa kumtukuza Mungu, na akahusisha hata na mistari mingine ya kwenye Biblia ambapo hata tunaona mtumishi wa Mungu Daudi alimuimbia Mungu kwa kutumia vifaa mbalimbali, na hata watu wengine wa kale katika Biblia walimuimbia Mungu kwa kutumia vifaa mbalimbali kwa nia ya kumsifu na kumtangaza Bwana. Basi tumeendelea, tumedumu hivyo. Festus, utashangaa kama ulikuwa utufahamu, sisi ni kati ya kwaya ambazo tumejitahidi kumaintain melody yetu. Hatuna kuiga popote. Utunzi wa nyimbo unafanyika kwa karama na vipaji ambavyo Mungu ametupa kutumia walimu wetu. Hilo tunajisifia kwa kwaya zote Tanzania nzima. Bwana Yesu asifiwe.
Duniani! Hakika kabla hujaendelea, mtazamaji wa TBC1, popote unapotazama kipindi hiki, nasisitiza na mimi, Melody wana bendera yao. Bendera inapopepea hivi, ukisikia nyimbo zao unaona hao ni Mwanza Town Choir. Kwaya nyingi zimepoteza melody. Tunasikitika sana. Kwaya nyingi zimepoteza melody. Lakini kama bado mpo, rudini katika melody zenu, muone kwamba Mungu kama hata wabariki mkaimba kama zamani. Endelea.
Asante sana. Asante sana. Lakini nichukue nafasi hii pia kuwakumbuka waanzilishi wa kwaya hii, nikimkumbuka kwaya master wa kwanza kabisa wa kwaya hii ambaye alitutangulia mbele za Bwana, mzee wetu marehemu Enos Ngoso. Baba huyu kati ya walioanzisha kwaya alisimama imara kweli kuhakikisha anakiongoza kikundi katika maadili yanayomtukuza Mungu na yanayohitajika mbele ya Mungu. Kwa kweli tunamshukuru Mungu na tunamuomba Mungu atusaidie kwamba kila wakati tukumbuke na kuenzi yale mema yote aliyoyataka na kuyatekeleza kiongozi wetu huyu. Japokuwa wapo wengine wengi ambao pia wameshatangulia mbele za Bwana, siwezi kuwataja kwa idadi yao, lakini mimi kikubwa ninachoweza kusema, ndugu mtangazaji, tunamshukuru Mungu, tunasema ni kwa neema tu mpaka leo tupo. Ukisikiliza sana maneno ya huko mitaani, tunabezwa, wamepitwa na wakati, hawapo, wamekufa, wamefilia wapi hawa, sijui maneno chungu mbovu. Lakini tunasema Mwanza Town Choir bado tupo kwa melodi yetu, kwa ushuhuda wetu, kwa utumishi wetu, na watu bado wanaokoka kwa nyimbo tunazoziimba.
Bwana Yesu asifiwe. Hakika, hakika mtazamaji, maneno ni matamu kupita sega la asali na yanatoka ndani ya kanisa la AIC lililopo mtaa wa Makongoro hapa jijini Mwanza. Naongea na waimbaji hawa, wana mambo mengi sana ya kuzungumza kuhusiana na kwaya yao. Mwenyekiti, mimi nikushukuru kwa sababu uimbaji bado unaendelea na tutakuita tena uweze kuja kutoa habari za uimbaji, utuelezee hata nini maana, kwa nini mlijiita Mwanza Town Choir. Utakuja kutupa habari hizo.
Asante na kushukuru sana, lakini tuko pamoja.
Aya, asante. Amina.
Asante.
Haya mtazamaji, tunaendelea kuleta uhondo mzuri kabisa popote unaponitazama. Muda si mrefu tutakupa nambari ya simu ya kwaya hii uanze kuwapigia moja kwa moja waimbaji hawa, na wana nyimbo zao nyingi, wana CDs, wana DVD. Tutakupigia popote ulipo Afrika Mashariki, popote ulipo ulimwenguni. Sasa hivi tuko kwenye mitandao, nyimbo unazipata bila wasiwasi wote, Nambari ya simu tutakupa muda punde tu baada ya wimbo huu ufuatao.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu na wakijinyenyekesha, wakiomba na kunitafuta. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu na wakijinyenyekesha, wakiomba na kunitafuta.
Tuungame, tuache maovu ya dunia, tutafute uso wa Bwana ndugu, tuepuke njia zetu zote mbaya, na ndipo tutapata.
Tuungame, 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 msamaha.
Tuungame, tuache maovu ya dunia, tutafute uso wa Bwana ndugu, tuepuke njia zetu zote mbaya, na ndipo tutapata.
Tuungame, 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 msamaha. Ni Cha njia mbaya, naye atatusikia kutoka juu kule mbinguni.
Tuungame tuache maovu ya dunia, tutafute uso wa Bwana ndugu, tuepuke njia zetu zote mbaya, na ndipo tutapata.
Tuungame, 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 tuungame msamaha.
Tuungame tuache maovu ya dunia, tutafute uso wa Bwana ndugu, tuepuke njia zetu zote mbaya, na ndipo tutapata.
Tuungame, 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 tuungame msamaha. Haleluya, haleluya, haleluya. Akuguse moyo wako. Haleluya, Yesu ni njia. Haleluya, njia ya kweli. Haleluya, ni ngome yetu. Akuguse moyo wako. Haleluya, Yesu ni njia. Haleluya, njia ya kweli. Haleluya, ni ngome yetu. Akuguse moyo wako.
Tuungame tuache maovu ya dunia, tutafute uso wa Bwana ndugu, tuepuke njia zetu zote mbaya, na ndipo tutapata.
Tuungame, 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 tuungame msamaha.
Tuungame tuache maovu ya dunia, tutafute uso wa Bwana ndugu, tuepuke njia zetu zote mbaya, na ndipo tutapata.
Tuungame, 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 tuungame msamaha.
Tuungame, tuungame, tuache maovu. Tuungame, tuungame, tuache maovu. E Mungu, tuungame, tuungame, tuache maovu. Na mimi makerubi nasema Mungu nisamee kwa dhambi nilizokutendea, na ninaungama mbele ya waimbaji hawa wa AIC Mwanza Town Choir nikisema tuungame, tuungame, tuache maovu, na jina langu Yesu Kristo usisahau kuliandika katika kitabu cha uzima, na siku nitakapoondoka katika dunia hii nikaurithi ufalme huko juu mbinguni. Waimbaji shangilia! Hakika hakika ni Jumapili njema kabisa, tukiwa tumeungama dhambi na roho ikiwa imetakasika na kuwa nyeupe kama theluji ya mlima Kilimanjaro. Na wewe mtazamaji wangu nakushauri ungama dhambi, uwekwe huru, damu ya Yesu ikuoshe nawe utatakasika. Yesu anasema dhambi zenu hata zijapokuwa nyekundu kama bendera, atazisafisha na zitakuwa nyeupe kama theluji. Shangilia! Haya, haya, haya. Ni Jumapili ya kubarikiwa nikiwa ndani ya kanisa la African Inland Church kutoka mtaa wa Makongoro katikati ya jiji la Mwanza, tukiimba na waimbaji mahiri kabisa hapa Afrika Mashariki wakijulikana kwa jina la AIC Mwanza Town Choir. Haya, haya. Hivi sasa namkaribisha Tina, mwenyekiti wa kwaya hii, aweze kutoa nambari za kundi hili la waimbaji. Wewe mtazamaji wangu unayenitazama popote pale Afrika Mashariki ulipo, utaweza kuwasiliana moja kwa moja na kwaya hii ya Mwanza Town Choir. Wao wana DVD nyingi, wana DVD, wana CD nyingi sana, na pengine umependa nyimbo zao, au pengine unataka kuwashauri chochote, ama pengine unataka kuwaalika, basi nambari za simu ndo hizo zinakuja, uwapigie moja kwa moja. Unaweza ukatumia ujumbe ukawapigia mwenyekiti huyu hapa, atatoa nambari za simu ya kundi la waimbaji wa AIC Mwanza Town Choir. Mwenyekiti, kwa kweli mnatubariki. Mimi mwenyewe hapa nimebarikiwa na nimeokolewa.
Amina. Amina.
Mimi ni shuhuda.
Mungu mwema.
Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kuwa ni Bwana, na mtazamaji mkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wako.
Utaokoka, utaokoka.
Sijali mengine napita pita, lakini ukimkiri daima unakuwa na uzima wa roho. Rohoni unakuwa na uzima mpya. Nimekualika tena kwa mara nyingine utoe nambari za simu za kikundi chako.
Asante. Tunapatikana kwa nambari 0754 au 0784, lakini namba ni 813969. Hizi ni namba za mtandao wa Vodacom na Airtel. Karibuni sana.
Ndio walikuwa wanachukua kalamu na karatasi. Pengine ukiwatazama moja kwa moja watajie nambari zako tena kwa usahihi.
Asante. Nambari zangu kwa mtandao wa Airtel tuanze ni 0784813969. Lakini kwa wale wanaopatikana kwa Vodacom nina 0754813969. Karibuni sana.
Asante sana mwenyekiti. Haya mtazamaji, huyo ni mwenyekiti wa kwaya hii ya Mwanza Town Choir. Amekupa nambari za simu, wana vitu vingi sana. Unaonaje uimbaji wao? Wanaimba vizuri, wanakubariki. Basi hebu wapigie simu, toa ushuhuda popote unapowatazama, popote unapoitazama TBC1, wapigie simu uwaelezee jinsi unavyobarikiwa na nyimbo zao. Mtazamaji, hivi sasa naongea na baadhi ya waimbaji wakongwe kabisa wa kwaya hii. Baada ya kuimba unasikia sauti zao. Ninaye mama hapa. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Jeni Makonge,
Jeni Makonge, ulijiunga na kwaya hii mwaka gani?
mwaka 1982.
Mpigieni makofi jamani. Hongera sana. Na wakati unajiunga ulikuwa umetokea kikundi chochote cha kwaya, ulikuwa ndo mwanzo kujiunga na kwaya hii?
Nilikuwa kabla sijamaliza kusoma nilikuwa naimba kule kijijini Nyehunge, Sengerema.
Wapi? Nyehunge ni wapi? Ah, Sengerema. Sauti ngapi?
Sauti ya kwanza kipindi kile nilikuwa bado binti.
Hongera, mpaka sasa bado unaonekana binti binti hivi. Hongera sana. Kazi ya kuimba unajua huzeeki, unakuwa imara tu ndani ya Yesu.
Ni kweli.
Na kazi hii ya kutoka umeanza miaka 80 na kundi la waimbaji wa Mwanza Town Choir, nini mafanikio uliyopata?
Kwa kweli mafanikio ni mengi, kwa sababu kadri jinsi ambavyo unasonga mbele kwa ajili ya kazi hii ya kuimba, tunaona tunamtukuza Mungu, lakini watu wanaokolewa kupitia uimbaji. Lakini kama kikundi pia ni kikundi cha Injili, tumeenda sehemu mbalimbali. Kwa mfano tulienda kufungua makanisa kule Lindi na sehemu zingine ambako neno la Mungu lilikuwa halijafika. Kweli tunabarikiwa sana na kazi ya uimbaji.
Nini unamwambia nini mtazamaji wa TBC1 kuhusiana na kazi ya kumtumikia Mungu kwa njia ya nyimbo?
Ninamwambia mtazamaji wangu kwamba kazi ya kumtumikia Mungu kwa njia ya nyimbo ni kazi nzuri, kwa sababu kwanza inavuta usikivu kwa mtu kulisikiliza neno. Mara nyingi hata katika mikutano bila uimbaji, hata uimbaji unapotokea, watu wanapoimba, baada ya uimbaji wengi huwa wanasambaa, lakini nyimbo zinapokuwa zikiendelea tunavuta watu wengine wengi ambao wanasikiliza, na kupitia uimbaji watu wanamjua Mungu kwa kumwamini Yesu.
Waage watazamaji wangu wa TBC1 kwa kuwaimbia wimbo wote ambao unaupenda wa AIC Mwanza Town Choir.
Nasimama imara kumtetea Yesu, alinifilia msalabani, sioni haya kamwe kumtetea Yesu, wala sitamwacha Yesu wangu. Jipeleleze moyoni mwako, uko wapi? Kata shauri na uzaliwe mara ya pili.
Shangilieni!
Haya, mtazamaji, tunaendelea na uimbaji uliotukuka nikiongea na waimbaji wa kwaya ya AIC Mwanza Town Choir, nikiwa katikati ya jiji la Mwanza, TBC1, shirika lako la umma, tukipeperusha maangani sifa na utukufu wa Yesu Kristo mwana wa Mungu anayeokoa. Dada, habari za siku?
Habari mzuri, habari yako wewe?
Habari zangu ni nzuri sana. Habari za uimbaji hapa Mwanza Town Choir.
Hapa Mwanza Town Choir tunamshukuru Mungu, tunaendelea kuliinua na kulitukuza jina lake kwa njia ya uimbaji. Na kupitia njia hiyo kwa kweli tumeona watu wengi wakimjua Bwana Yesu.
Unaitwa nani na ulijiunga na kwaya hii mwaka gani?
Mimi naitwa Susan Henry Susuma, lakini nilijiunga mwaka 76.
Shangiliani! Hakika mtazamaji wa TBC1, Yesu ni mzuri, Yesu ni mtamu. Mtazame mwanadada huyu toka mwaka 1970 na 76.
Na sita.
Unamuonaje? Bado binti mdogo kabisa. Yani Yesu asifiwe jamani. Ni kwa sababu ya kuliimbia jina la Yesu ndio akabaki hivi. Huu ni ushuhuda ambao mimi nimeushuhudia.
Amina. Amina.
Ubarikiwe sana.
Amina.
Haya, toka mwaka huu 1976 unaliimbia jina la Yesu. Ni mangapi umeshuhudia ukiwa na waimbaji hawa?
Nimeshuhudia mambo mengi sana. Tena naweza nikatoa ushuhuda mimi wakati nakuja nafuata, kuna dadangu alikuwa anaimba hii kwaya. Alikuwa anaitwa, sasa hivi ni marehemu, anaitwa Naomi. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana nikimwona anakwenda kwenye kwaya na mimi namfuata nyuma. Kwa hiyo mwaka 76, 77 na kuendelea nikawa nawafuata fuata tu, bado ni binti wadogo na mimi pia nilikuwa mtoto mdogo sana. Lakini nikaendelea kuwafuata, lakini mwaka 76 hiyo hiyo wakawa wamepata mwaliko kwenda sehemu moja inaitwa Ujerumani. Sasa hapa mlikuwa mnasema East Africa, East Africa. Kumbe hao watu walishatoka mpaka kwenda ng'ambo kabisa, Ujerumani huko.
Wow.
Mwaka huo wakapata mwaliko wa mwezi mzima, walikaa kule wakiimba na kulitukuza jina la Bwana. Kwa kweli wazungu wenzetu huko walikuwa wanashangaa tu mambo yaliyokuwa yanatendeka. Yalikuwa mambo makubwa. Yaani watu waliinuliwa. Baada ya kutoka kule walikwenda na askofu wetu ambaye sasa hivi ni marehemu anaitwa Jeremia Kisula, ndio aliandamana naye kwenye hiyo ziara. Kwa kweli ilikuwa ni mambo ya ajabu, mambo ya kumuinua Kristo. Ndio.
Kazi toka mwaka 76 ni siku nyingi kabisa. Pengine unamwambia nini mtazamaji wa TBC1, kumshauri wale ambao hawaimbi kwaya, unawashauri kitu gani?
Unajua kuimba pia ni karama. Kwa hiyo kuna wengine wanapenda kuimba lakini hawawezi. Sasa wasipoweza watuwezeshe sisi ili twende, kwa sababu neno la Mungu linasema wataendaje wasipopelekwa. Kwa hiyo sisi tunahitaji watupeleke tukatangaze neno kwa njia ya nyimbo. Lakini pia wale wasioweza waendelee kutuombea ili tusimame, kwa sababu kuna majaribu mengi. Tunashindwa, tunachoka, tunakata tamaa. Watuweke mbele za Mungu ili tusimame imara na tuendelee kuifanya kazi ya Mungu.
Unafikiri ni kwa nini Mwanza Town Choir sauti yake, melody yake imebaki, mnaimba na melody tamu mpaka hii leo, mko na melody ile ile, hamjabadilika? Mtu akiona ni Mwanza Town Choir akiwaona basi anajua ni kweli ni wale wa zamani walikuwa mnasikilizwa kwenye masanturi za zamani, nakumbuka nafikiri. Ni sababu zipi?
Sababu ni nyingi. Kwanza tunashukuru wale waasisi wetu, kwa sababu tangu mwanzo msimamo uliwekwa kwenye kwaya. Kwa hiyo yeyote anayeingia kwenye kwaya hata akitaka kubadilika au kutoa ile melody nani kidogo pembeni, waliopo wanamwambia mstari wetu ni huu. Kwa hiyo anafuata tunavyotaka. Na kwa njia hiyo tumeendelea kubaki pale pale, kwa sababu sasa hivi watu wengi kusema ukweli hawaimbi, wanaiga South Africa. Yaani nyimbo nyingi wanakopi South Africa. Lakini sisi tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya mwalimu wetu, kwa sababu tuna mwalimu ambaye yani tu nimekaa pale pale. Anaitwa tunamuita, tunapenda kumtania, anaitwa Kocha Nzoi Saba.
Yupo hapa, yuko hapa.
Lakini yuko hapa mwalimu, utamtafuta.
Nitamtafuta.
Yaani yule ni mwalimu, ni kocha kusema ukweli. Yaani akisema sauti ukiwa umeenda kushoto atarudisha kulia.
Mungu ambariki sana.
Utaimba tu anavyotaka. Yaani kwa njia hiyo sasa, yani sifa zinaendelea tu. Ila kwa mjini hapa kwa sababu wanaona tumezeeka hivi na nini, ndio maana wanatubeza beza.
Kwa Yesu hakuna mzee.
Ila sisi tuko juu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haya, mtazamaji wa TBC1, mimi nikupongeze, uendelee kumsifu Mungu mpaka mwisho wa maisha yako.
Amina. Amina.
Mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, kumbuka ni asubuhi njema kabisa, nikiimba na waimbaji wanaojulikana kwa jina la Mwanza Town Choir ama kwaya ya AIC Mwanza Town Choir.
Mzee wangu Mzee Odilo, babangu anaitwa Mzee Odilo, alishafariki sasa hivi. Alikuwa wakati nikiwa mdogo, mtazamaji wangu, alikuwa ananisimulia, ananiambiaje, kuna waimbaji wazuri sana nawapenda sana wanaitwa Mwanza Town Choir. Na pia alikuwa anapenda waimbaji wengine, alikuwa ananiambia Makongoro ya AIC, alikuwa anawapenda mno zamani. Sasa mimi nikiwa mdogo nilikuwa nasikiliza zile kwenye zile santuri za zamani, anawekea zile nyimbo, anatuwekea pale na familia yetu tunasikiliza nyimbo. Mimi baadaye nikafikiri labda hawa ni wa Kenya, kwa sababu hata zile santuri kwa zimeandikwa zinatengenezewa Kenya, kumbe ni wa Tanzania. Shangilieni! Asina kusimulia hata mimi historia ya Mwanza Town Choir, na hapa namshukuru Mwenyezi Mungu. Na sasa niwakaribisha waimbaji hawa, wanakuja na wimbo wao mwingine mzuri kabisa. Usiondoke kwenye runinga bwana, ni wakati wa kubarikiwa Afrika Mashariki na duniani kote. TBC tuko mbele.
Nehemia alipozisikia habari za Yerusalemu umeharibiwa, alihuzunika kabisa, ndipo akalia na kuomboleza na kutubu maovu ya Waisraeli, ndipo kafunga na kuomba. Nehemia alipozisikia habari za Yerusalemu umeharibiwa, alihuzunika kabisa, ndipo akalia na kuomboleza na kutubu maovu ya Waisraeli, ndipo kafunga na kuomba. Nao wakasema na haya na tujenge, wakatia nguvu mikono yao pamoja, kwa kazi hiyo njema wakashirikiana, kwa kuwa Mungu alikuwa pamoja nao. Nao wakasema na haya na tujenge, wakatia nguvu mikono yao pamoja, kwa kazi hiyo njema wakashirikiana, kwa kuwa Mungu alikuwa pamoja nao. Nasi tukiona kazi ya Baba Mungu inaporudi nyuma na inaporomoka, tuiombe kazi hiyo. Tusipoiombea kazi ya Baba Mungu, tutapata hasara katika ufalme wake Baba yetu Muumba. Nasi tukiona kazi ya Baba Mungu inaporudi nyuma na inaporomoka, tuiombe kazi hiyo. Tusipoiombea kazi ya Baba Mungu, tutapata hasara katika ufalme wake Baba yetu Muumba. Nao wakasema na haya na tujenge, wakatia nguvu mikono yao pamoja, kwa kazi hiyo njema wakashirikiana, kwa kuwa Mungu alikuwa pamoja nao. Nao wakasema na haya na tujenge, wakatia nguvu mikono yao pamoja, kwa kazi hiyo njema wakashirikiana, kwa kuwa Mungu alikuwa pamoja nao.
Haya, hawa ndio Mwanza AIC Mwanza Town Choir. Wimbo mzuri kabisa huo, hakika unaleta furaha kabisa katika mioyo ya wengi asubuhi hii ya leo. Na hivi sasa namkaribisha mpiga gitaa mashuhuri wa kwaya hii na vile vile ni mwalimu wao. Kama unavyomuona anakuja hapa. Karibu mwalimu. Huyu ni mwalimu mmoja, mwalimu mkongwe kabisa wa kwaya hii ya AIC Mwanza Town Choir. Jitambulishe kwa mtazamaji, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Emmanuel Enos Ngoso, mmoja wa walimu katika kwaya hii.
Hii kwaya wewe ulijiunga nayo lini?
Kwaya hii nimejiunga nikiwa darasa la 6 mwaka 1974. Baada ya hapo nikawa mtu wa kwenda shule, kwa hiyo nikawa siwezi kuhudhuria, lakini kuanza rasmi kuimba nilipomaliza mwaka 1980, nilipomaliza form 4.
Hongera sana, ni kitambo, mwishoni mwa karne ya 20. Pengine wakati ulipojiunga ni nyimbo zipi hasa ulikuta wanaimba waimbaji hawa wa Mwanza Town Choir? Ulipotujiunga mwaka ule wa 74.
Mwaka wa 74 nilipojiunga
Nyimbo gani zilikuwa zinavuma zile za zamani?
zilikuwa zinavuma, zilikuwa nyingi, lakini labda naweza nikakumbuka kidogo inaweza ikaniwia ugumu kwa sababu zilikuwa nyimbo nyingi, lakini naweza nikakumbuka nyimbo kama Abraham, ndizo nyimbo walizokuwa wakiweza kuziimba sana miaka hiyo.
Abrahamu, Tezo Mokondo.
Yeah. Sawa sawa.
Okay. Kwa hiyo tukiwa umejiunga na kwaya hii, we ni mwalimu, mtunzi, umeona mengi katika kwaya yako, lakini kitu ambacho nasema kwamba mimi binafsi na mtazamaji anayetutazama hivi sasa nashuhudia ni melody. Melody yenu toka mwaka 1959 mpaka leo ndio ile ile, hamjabadilika. Ni kwa nini?
Ninachoweza kusema katika kwaya yetu labda ni ile hali ya kwamba mtu tunarithi ndani ya kwaya. Kwa mfano mimi naweza nikasema nimerithi kutoka kwa hao wazee ambao tumeendelea kuwapokea. Kwa mfano mimi Mwalimu Mahalu ndio mimi naweza nikasema naweza kuwa chachu ya kuwa mwalimu katika kwaya hii. Sikuwa Mwalimu Mahalu ndio mwalimu wetu mkuu kwa sasa hivi.
Yupo mwalimu Halo?
Tuseme ndio tunayemsaidia sasa. Kwa hiyo yeye ndio ameendelea kutufanya sisi wengine ambao tumekuja kipindi hiki tukaweza kuwa tunajifunza. Na hata alikuwa unatunga wimbo, unaleta, anausikiliza, anakuambia lakini kidogo kamera sio kenyewe. Unarudi tena mara ya pili, mara ya tatu, anakuja anakusaidia. Basi tukaanza kujua kumbe tunatakiwa kutembea hivi, tunatakiwa kwenda hivi. Ndio maana tumeendelea kudumu katika nafasi hiyo.
Kwaya nyingi zimepoteza melody tamu ambazo zilianza nazo, na kwaya zilizobakia zenye melody tamu na melody ambayo niseme ina upako ndani yake ni chache. Naweza nikakutajia kwa majina. Kuna Muungano Christian Choir, hao ni SDA, wanapatikana kijiji cha Mwamanyili kule Magu. Ukiwasikiliza nyimbo zao unahisi kuna kitu tofauti mpaka leo hii wanaimba hivyo. Unafikiri ni hasara gani ambayo inatokea ama ilizotokea kwa kwaya maarufu nchini Tanzania ambazo zilishawahi kupoteza melody?
Kwaya ambazo zilikuwa maarufu zikapoteza melody ni kwamba kwa sasa hivi wala wakianza kuimba kitu kimoja unaweza usiwafahamu. Yaani wakianza kuimba wale uliowazoea kwamba walikuwa wanaimba melody hii, unaanza kujiuliza hii ni kwaya gani? Lakini wale ambao bado wana maintain, anapoanza tu unajua kwamba hii ni kwaya fulani. Kwa hiyo unajua kwamba kama unaipenda utajua kwamba ni lazima niendelee kuisikiliza. Yeah.
Mimi binafsi nawapongeza kwa kudumisha melody, kwamba nyinyi mmekuwa ni walimu wa kwaya, walimu wa walimu kwa kwaya nyingi za hapa nchini Tanzania na popote TBC inapopatikana hapa Afrika Mashariki. Pengine nini wito wako kwa waimbaji wa kanisa na watazamaji wanaokutazama hivi sasa?
Mimi wito wangu kwa kweli labda uwe katika tu Biblia kwamba tunapomwimbia Mungu tumwimbie katika roho na kweli. Kwa sababu inaweza kuwa ukawa unaimba, unarukaruka, unafanyaje, lakini Mungu akawa hayuko katika uwepo ule. Lakini ukiimba kwa feelings, kwa mfano naweza nikatoa tu mfano, kuna siku moja nilikuwa mahali fulani, nilikuwa nikifundisha tu kwaya ndogo tu, lakini katika kufundisha akawepo kijana mwingine mcheza gitaa, tena alikuwa ametoka Kongo, alikuwa mzuri tu kabisa. Yule kijana akasikiliza nyimbo ninazofundisha, baadaye wakati alipoambiwa aanze kuelezea kwamba ni nini anachokiona katika nyimbo zile, aliwaambia hivi: mimi sasa hivi ninapenda, mimi ni Mkongo, alisema hivyo, mimi ni Mkongo na ninapiga bendi, anapiga bendi nje huko, lakini akasema kwamba ninavutiwa na uimbaji wa kanisani, kwa maana ya kwamba kanisani mkipiga tofauti na tunakopiga, Mtanifanya mimi nimekuja labda nimesuka na nywele, alikuwa nimesuka na nywele, anasema nimesuka nywele, nimekaa kule nyuma ya kanisa, nasikia wimbo mzuri, wimbo ambao unanigusa, unanibariki ndani ya moyo, yale maovu unanisababisha nakuja nalia. Yeye alikuwa anapenda kwamba tuimbe, mtu atoke nyuma aje analia, anajutia shida yake. Lakini sasa kwa sababu tumekuwa katika utandawazi, tunapenda ule uimbaji kwamba wakiimba tunashangiliwa, tunapigiwa makofi. Mwisho wa siku unamuuliza mtu kwamba umesikia nini katika ujumbe huu, anakuambia sijasikia neno, yani hajapata wimbo wote isipokuwa anafurahia wanavyocheza. Kwa hiyo mimi ninashauri tu kwamba hebu tujaribu sasa kurudi kwenye kuimba, mtu aguswe. Anapoguswa, ili kwamba tunapojenga ufalme wa Kristo, tujenge ufalme wa Kristo kwa namna ambayo Mungu atapendezwa nayo.
Mimi nakushukuru sana, tutaendelea kuongea na wewe, una hadithi nyingi kabisa. Hivi sasa watazamaji wana hamu ya kutazama wimbo ambao mmeuandaa tena.
Amina.
Asante sana. Huyo ni mwalimu wa kwaya hii, na hivi sasa nawakaribisha waimbaji hawa wa AIC Mwanza Town Choir waje na wimbo mwingine waliouandaa Jumapili ya kubarikiwa.
Ninaomba rehema, nisamehewe dhambi zangu. Mungu wa rehema unisamehe, maana nimetambua ya kuwa mimi mkosaji. Mungu wa mbinguni unitakase. Ninaomba rehema, nisamehewe dhambi zangu. Mungu wa rehema unisamehe, maana nimetambua ya kuwa mimi mkosaji. Mungu wa mbinguni unitakase. Nimekutenda dhambi wewe na kufanya maovu mbele zako, unitakase, nitakuwa safi. Unisafishe kwa hisopo, nitakuwa mweupe kuliko theluji. Usitazame dhambi zangu Bwana, nimekutenda dhambi wewe na kufanya maovu mbele zako, unitakase, nitakuwa safi. Unisafishe kwa hisopo, nitakuwa mweupe kuliko theluji. Usitazame dhambi zangu Bwana. E Mungu uniumbie moyo safi, utulize upya roho iliyo ndani mwangu. E Mungu uniumbie moyo safi, usinitenge na uso wako. E Mungu
Bwana uniumbie moyo safi. Wimbo huu mzuri kabisa umeimbwa na waimbaji wanaojulikana kwa jina la kwaya ya AIC Mwanza Town Choir. Shangilieni! Hakika hakika leo ni siku ya kumsifu Mwenyezi Mungu, nikiimba na waimbaji wa zamani kabisa ambao najua hapo wewe unabarikiwa vilivyo. Na hivi sasa nawakaribisha tena na wimbo wao ufuatao.
Hakika mtazamaji wa TBC1, nilikuwa naserebuka kidogo na biti tamu kabisa za waimbaji wa AIC Mwanza Town Choir wakiwa wamemaliza kuimba wimbo wao mzuri kabisa unaojulikana kwa jina la wimbo wa Esau. Haya basi. Mtazamaji, wimbo ni mzuri, natamani niendelee tu kuimba katika Jumapili hii iliyojaa sifa na utukufu wa Mungu, nikiwa nimevuka milima, mabonde, bahari hadi ukanda huu wa Ziwa Victoria, nikafika katika jiji la Mwanza na nikawatafuta waimbaji hawa wanaojulikana kwa jina la kwaya ya AIC kutoka kanisa la African Inland Church lililopo katikati ya jiji la Mwanza. Na waimbaji hawa basi wa AIC Mwanza Town Choir ndio wanapopatikana, ndio wamekuletea sifa na utukufu wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai katika asubuhi hii ya kupendeza kabisa. Jina langu naitwa Festus Makerubi, mtayarishaji wa kipindi hiki, nikiwa nimeshirikiana kwa pamoja na mpiga picha wangu Hamisi Mwege, na kwa pamoja tunakuaga kutoka jiji la Mwanza nikiwa na waimbaji wa kwaya ya AIC Mwanza Town Choir. Kwa heri na